Suala la utalii lina variables nyingi, na variables hizo wakati mwingine haitegemei tu labda pengine Wataliano, inaweza ikawa inategemea maeneo tofauti, na kwa sababu sources of income za nchi zinaangalia maeneo tofauti. Kwa hiyo swala zima la ndege kuweza au serikali kuzuia labda pengine ndege ya Italy kutokuja hapa nchini haitoathiri sana utalii, kwa sababu sasa hivi kwanza ukiangalia kule tunakokwenda, tunakwenda kwenye low season. Kwa hiyo kama ni low season, automatically hata ile number of wale tourist inaweza ikaanza kudecline. Kwa hiyo hilo sio tatizo kubwa, na nafikiri serikali inafanya hivyo kwa sababu hata wakati fulani serikali ya Zanzibar ilipata tatizo la outbreak ya umeme. Watalii wengi walikuwa hawaji kwa sababu ya kiza, lakini still unakuta kwamba hali ya mapato ya nchi ilikwenda vizuri. Sasa sababu hatuwezi kujua, ila kuna haja baadaye ya serikali yenyewe kuja kufanya utafiti katika kipindi hichi ambacho corona imeaffect katika maeneo, kuona ni kwa kiasi gani serikali imeweza kuwa affected.
Italy imekuwa ikiongoza zaidi kuleta watalii visiwani Zanzibar. Baada ya zuio hili sasa, itaathiri vipi shughuli za utalii hapa nchini?
Serikali bado iko very stable na haitegemei tu Wataliano au Italy kama ni watalii wanakuja kwa wingi. Kuna maeneo mengine mengi inategemea, umenielewa? Na sio kama labda pengine unaweza ukasema kwamba kwa sababu ati tu Italy wanaleta watalii wengi, labda hao watalii wanaweza nini, yani Italy ikaathirika. Italy ni nchi kubwa, ina watu wengi. Kwa hiyo katika mazingira hayo ni lazima nayo Italy ijikinge.
Sasa tukija katika swala la uchumi la mtu mmoja mmoja, nalo katika hili wataathirika vipi au hii shughuli itakuwaje?
Unajua kila mtu ana namna yake ya kutafuta sources of income. Na kwa watu wetu wa Zanzibar ninavyofahamu mimi, hawana source of income moja, wana shughuli tofauti tofauti.